Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi ya ilaha nnas bihaqqi ahmaduka bighairi alwaswas. Hamida ladayka ya ilaha nnas bima khalaqta min alhadidi waljans. Wassalatu wassalamu bighairi alwaswas ala Muhammad khairi qawli waljans wa ala alihi dhawi al-akhlas wa sahabatihi minhum Abi Bakari wa Abdillahi ibn Abbas. Amma ba'd. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman.
Amin.
Rabbi zidna ilman warzuqna fahman.
Amin.
Rabbi zidna ilman warzuqna fahman.
Amin.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida katika mwezi wa Ramadhani huwa tunapata fursa ya kusoma tafsiri ya Qur'ani walau bima tayassara, ingawa kwa uchache, lakini isitupite bila kupata angalau aya moja. Mtume anasema balighu anni lau aya au walau aya au kama qal, sawa. Anasema nifikishieni yale yaliyotokana nami Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, walau aya, hata kama itakuwa ni aya hii, hata kama itakuwa ni aya saumu kali leo.
Moja.
Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema tumfikishie hata kama itakuwa ni aya moja. Kwa hiyo katika tafsiri ya Qur'ani tutaitumia kitabu cha Bwana Mkubwa Abdul Hamid Kishki. Hii ni Rihabu Tafsiri, na leo tutaanza na utangulizi, alafu kisha tutaendelea katika Qur'ani kama jinsi ambavyo ilivyo. Lakini ndani ya utangulizi kuna aya nyingi tu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio mtajua wasomi jinsi wanavyokuwa. Mara nyingi wasomi wanatembea katika manahiji ilmi, yani zile manhaji za ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Yani ukisikia bismillah sawa, maana yake abtadiu bismillah. Alba'u harfu jar dallatu ala alibtidaa, yani harfu jar lakini imebeba neno abtadiu bi bismillah au bismillah, kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Nasema alhamdulillahi rabbil alamin, ninamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, au kila sifa njema ni mali yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye ni Mola wa walimwengu wote. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ukitazama hii alhamdulillah, sawa, hii ni almusnadu ilaihi. Sasa gharadhu yake ni nini? Malengo ya hii alhamdulillah, gharadhu yake ni nini? Nakwenda sawa? Ninyi nafikiri mmepitia pitia katika somo la balagha, mtanichambulia hapa. Rabbil alamin, ambaye ni Mola wa walimwengu wote. Tunakwenda sawa? Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyu salihin. Na bwana mkubwa Abdul Hamid Kishki anasema, na ninashuhudilia kwa Allah ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni nani? Ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio tauhidi ya kweli. Tauhidi ya kweli ndiyo hii. Maana siku hizi kuna tauhidi zimegawanywa katika makundi mangapi? Hauwezi kuwa Muislamu mpaka uwe na rububia. Rububia iambatane na uluhia, uluhia iambatane na asma wa sifati. Vipande hivi vitatu vikiungana kwa pamoja ndio mtu anakuwa Muislamu. Hiyo ni tauhidi ya kisasa ambapo Mtume hakuiacha, masahaba hawaijui, tabi'i hawaijui, tabi'i tabi'in hawaijui, imezukazuka tu.
Kwa ukisikia bid'a mbaya katika dunia ni bid'a ya taksimi ya tauhidi. Migawanyo ya hiyo tauhidi ni hovyo kabisa, ni bid'a mbovu na ya hatari katika maisha ya mwanadamu. Na mnajua ni kwa nini? Sababu bid'a hii, kwa maana mtu akiharibikiwa hapa katika aqida, basi kaisha haribu. Kusali kwake hakuna maana, kufunga kwake hakuna maana, maadamu aqida shahada yake ni ya ovyo ovyo, imeshaharibika katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo Mayahudi wakapatazama hapa, wakaona ili tuwatoe watu katika dini tukufu ya Kiislamu, ukimwambia mtu artadi ni vigumu. Kwa hiyo lazima tutengeneze ujanja ujanja utakaowartadisha Waislamu bila wenyewe kujua kama wanatoka katika misingi ya dini. Pakagawanywa, pakatengenezwa rububia, uluhia na asma wa sifati. Alafu malengo ya kugawanya hivi mnaelewa ni nini? Malengo yake ni kuwakufurisha Waislamu, kuwabidiisha Waislamu, lakini kadhalika na kuwadhuru, kwa maana kutengenezwa njia za kuwadhuru. Leo sio ajabu mtu atamwita yule mshirikina. Kwa nini? Kwa sababu kubwa kabisa iliyopelekea kufanyika kwa hayo ni hizi taksimi tauhidi, kugawanya kwa hizi tauhidi, ndio malengo, ili kuwafanya Waislamu ni kuwakufurisha, kuwaita washirikina. Maanake ukishamwita mshirikina ni halali kwako kumfanyia lolote katika majambo mabaya, ndio maana yake. Kwa hiyo Bwana mkubwa Abdul Hamid Kishki anasema wa ashhadu, na ninashuhudilia, alla ilaha illa Allahu waliyu salihin, hakuna mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki ila ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, naye ni wali, ndiyo mtawala wa kila aliye mwema. Sawa. Kisha akaweka aya akasema, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, huyo ambaye illa Allah, ndio yule ambaye aliyemtuma mtume wake, sawa, bilhuda, akiwa sambamba na mwongozo, yani ma'al huda. Albau harfu jar tadullu ala almaiya, sawa, harfu jari lakini inajulisha pamoja, yani mtume kaja na Qur'ani, ndio maana yake. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo huwa alladhi, yeye ndio Allah ambaye arsala, amemtuma, rasulahu, mtume wake, bilhuda, na mwongozo wa dini lhaqi, lakini na dini ya kweli ambayo ni nini? Ni Uislamu. Mwenyezi Mungu anasema inna dina inda Allahi alislam. Nyie mmesoma balagha, mnajua aghrad, malengo ya takdimu na taakhir, kuchelewesha na kuwahisha. Nakwenda sawa? Inna dina inda Allahi alislam. Ilikuwa hivi, innal islama dinun inda Allah, sawa, hakika ya Uislamu. Sasa alislam imecheleweshwa, inna dina inda Allahi alislam, sio innal islama dinun inda Allah, sio hivyo. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia dini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini imeanza kutajwa dini? Imeanza kutajwa dini kwa sababu hapa kuna matawi mengi. Mtu anaweza akawa Panjabi ni dini hiyo, Wahabi ni dini hiyo, Ukristo ni dini hiyo, Uyahudi ni dini hiyo, Usabato ni dini hiyo. Sasa ndio maana pakatajwa dinan tena binakira. Kwa nini? Kwa nakira. Tunaelewana vizuri? Alafu mbele Mwenyezi Mungu akasema nini? Dini inayokubalika kwa Allah akaweka kwa nini? Kwa maarifa, al-Islam. Inna dina inda Allahi al-Islam, si ndio hivyo? Tunaelewana vizuri eh? Aya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo ambaye amemtuma Mtume Muhammadin bilhuda, akiwa sambamba na mwongozo, kwa maana Qur'an, wa dini lhaqi, na dini ya kweli, sawa, liyudhhirahu ala dini kullihi. Angalia sasa hapa mambo jinsi yalivyo. Allah anasema ili aje aidhihirishe hiyo dini ya kweli ala dini. Hii dini hapa ina alifu na lamu, yani iwe zaidi ya dini zote nyie mnazo zijua, tena kullihi, Wakafa billahi shahidan, na anatosha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni shahidi ya kuwa alimtuma mtume wake akampa mwongozo akamwelekeza watu waweje katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu si shahidi wa matauhidi matatu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amemtuma bwana mtume na kalima ya la ilaha khalas, habari imekwisha.
Illa Allah.
Tunaelewana vizuri? Kwa akaja mtu akaweka mbwembwe na nini, hiyo ya kwake yeye. Tunakwenda sawa? Aya, Muhammadur Rasulullah, kisha akasema Muhammadi ni mtume wa Allah, walladhina ma'ahu, na wale walio pamoja naye bwana mtume, ashiddau ala alkufari, au wana nguvu juu ya makafiri. Tunaona sawa? Wana nguvu kwa nani?
Makafiri.
Walio pamoja na nani? Walio pamoja na nani? Wana nguvu kwa nani?
Makafiri.
Sasa ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza hivyo. Sawa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na walio pamoja naye wana nguvu juu ya makafiri.
Sallallahu alaihi
Ruhama bainahum. Mtume sallallahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hawa watu wana tabia ya kuhurumiana. Wana tabia ya, ukisikia tabia ya huruma ni tabia ya akhlaqi, tabia njema.
kuhurumiana.
Ukisikia tabia ya huruma, wana tabia ya kuoneana aibu, lakini wana tabia ya kunusuriana, wana tabia ya kusaidiana na wana tabia ya kuheshimiana. Sasa ukiona kuna kundi fulani halina heshima na, yani huyu hamuheshimu mwenzake, jua kabisa hii sio ile dini aliokuja nayo Mtume Muhammad. Si mnanielewa au leo saumu kali?
Naam, tunakuelewa.
Yani bila shaka mtabaini kabisa huyu sasa hana huruma na wenzake, hana adabu na wenzake, hana heshima na wenzake. Kwa mujibu huo wa aya inatuonyesha ya kwamba huyu hafati ile dini aliyokuja nayo nani?
Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam. Mnanielewa sasa eh?
Naam.
Haya, kwa hiyo utaona wanahurumia baina yao kwa wao. Kisha mwamba akasema subhanahu huwa latifu biibadihi, ametakasika yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye ni nani? Ni mpole kwa waja wake. Mwenyezi Mungu ni mpole sana kwa waja wake, sawa.
Naam.
Wa min madhahiri lutfihi, na katika mambo yanayodhihirisha upole wa Allah subhanahu wa ta'ala, tena bikhalqihi, kwa viumbe wake, an wahabahumul aqila alladhi yumayizuna bihi baina alkhubuthi baina alkhabithi wattayibi, ni pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alipowapa waja wake, kawapa nini? Amewapa bure bila malipo ya aina yoyote. Kawapa nini? Alaqila, kawapa akili. Sawa, akili ambayo yumayizuna bihi baina alkhabithi wattayibi, ambayo kwa akili hiyo wana uwezo hawa waja wake sasa kupambanua zuri liko wapi na baya lipo wapi. Hii ni lutfullah, ni upole wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani hapo ulipo unajua hatari iko wapi, salama iko wapi. Kwa kujua hatari iko wapi, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekupa akili ya kupambanua hayo, ukiiona hatari ni rahisi kufanyaje? Kuiepuka. Sisi tunakwenda sawa?
Naam.
Na ukiliona jambo ambalo bila shaka zuri, ni rahisi kulifata. Hii ni lutfullah, sawa, upole wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Kwa hiyo akili ni chombo bora sana. Akili ni chombo ambacho Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu, yumayizu biha alkhabitha min at-tayyibi, anaweza kupambanua kwa kutumia akili hiyo kizuri ni kipi, kibaya ni kipi katika hali za namna hiyo. Tunaenda sawa?
Naam.
Alafu sisi wanadamu tunatofautiana akili, kapasiti za akili. Tunaelewana?
Naam.
Kuna mtu ana akili nyingi. Tukisema akili nyingi haina maana anazo 300, 400. Yaani akili nyingi manake ni mwepesi wa kupambanua jambo, na inawezekana memory yake ni nzuri, GB zake nyingi, Na kuna mtu memori yake ndogo, jibi zake ndogo. Asa wao wenye jibi ndogo kwa makelele, shekhe, ni hatari, hatari sana. Na bahati mbaya Mwenyezi Mungu ameweka jibi ndogo kwa mawahabi karibu wote. Asilimia nyingi ya mawahabi jibi zao ni ndogo. Ndio maana utaona utapata tabu sana katika kuwaelewesha hawa watu. Anachofahamu yeye ndio hicho hicho tu, hataki kwamba kuna mtu mwingine. Lakini tazama watu wa tasawuf, wengi katika watu wa tasawuf wanayafahamu mambo katika njia zaidi ya moja. Anafahamu mambo njia zaidi ya moja kwa mujibu wa wanavyuoni. Maana kapasita ya mtu wa tasawufu ni kubwa kuliko kapasita ya uelewa ya mtu wa kiwahabi, kwa sababu yeye mtu wa kiwahabi ataelewa njia hii moja tu. Sasa je, aliyoelewa njia moja na aliyoelewa njia zaidi ya moja, nani mwenye kapasita kubwa, mwenye uwezo mkubwa wa ufahamu?
Njia zaidi ya moja.
Mwenye njia zaidi ya moja.
Ndio. Sasa bwana mkubwa Abdul Hamidi Kishki Mwamba huyu katika tafsiri yake hii Rihabu Tafsir ya anasema subhanahu wa ta'ala, ametakasika Allah, huwa latifu biibadihi, naye ni mpole sana kwa waja wake. Wa min madhahiri lutfihi, na katika mambo yanayodhihirisha upole wake Allah subhanahu wa ta'ala, bikhalqihi, kwa viumbe wake, anwahabahumul aqila, ni pale ambapo alipowapa nini?
Akili
Kwa hiyo akili inatakiwa itumike, inatakiwa akili ifanyeje?
itumike.
Kuna majitu linaweza likakwambia taka kutumia akili yako hapa, tunataka nasi Qur'ani na Sunna. Kanuni ilivyo, tunaanza Qur'ani, tunafata hadithi za Bwana Mtume Muhammad, na yote haya utayafahamu kama una akili sawa sawa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndivyo ilivyo. Kama una akili ni mwehu, sasa unaifahamu vipi Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume? Kwa hiyo akili inakwenda sambamba katika hali ya namna hiyo, si ndio? Lakini kadhalika wadhari wannafi', vile vile akili inayokufanya kujua madhara yapo wapi na manfaa yapo wapi, ni lutfullah, ni upole wa Allah kwa waja wake. Ndani ya mwezi huu wa Ramadhan tutasoma machache machache haya ili angalau watu waweze kufahamu, sawa. Wadhulumati wan-nur, na kwa kupitia akili ambayo Allah amekujalia kama lutfu yake, unaweza kujua giza ni lipi, nuru ni ipi. Na hapa maneno kuna wakati yanatumika kimajazi, Maana kuna giza lile la usiku na kuna giza la kuwa jahil, yani mtu ukiwa mjinga ni giza vile vile. Tunaelewana vizuri?
Naam.
Na mtu ukiwa na ilmu ni nuru vile vile. Alilmu nurun, sawa. Ilmu nayo ni nini? Ni nuru katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri eh?
Naam.
Haya, anasema wa arsala ilaihim, na Mwenyezi Mungu akawatumia akawaletea wanadamu nini? Rusulan, mitume, mubashirina wa mundhirin, wakiwabashiria habari za peponi. Kwa maana ukifanya matendo mema utakwenda wapi? Peponi. Na ukifanya mauzauza unakwenda wapi?
Motoni.
Ndio mubashirina wa mundhirin, kwa maana wanawapa bishara ya matendo mazuri wakiyafanya watapata pepo, na wanawapa nadhari ya matendo mabaya wakiyafanya watakwenda motoni, katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri eh? Lialla yakuna linnasi ala Allahi hujja, ili kadhalika isije ikawa kwa watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni hoja kwao. Wanaweza wakawa na hoja wakaambia Mwenyezi Mungu hakutuletea mitume hakutuambia sisi haya. Mwenyezi Mungu hakutuletea muonyaji akituonya na haya, lakini tayari waonyaji wapo. Sawa, Mwenyezi Mungu amewaleta baada rusuli, tena na kuna waonyaji baada ya mitume hao. Wa anzala kitaban tahdi salikina ila tariqi rashadi wassadad. Lakini kadhalika na Mwenyezi Mungu akateremsha, wa anzala kutuban, na Mwenyezi Mungu akateremsha nini? Vitabu. Sawa, katika hivyo vitabu tahadi salikina, vinawaongoza wanaopita au wapita njia, ila tariqi arrashadi wassadad, kwenda katika njia ya uongofu na iliyo sawa sawa. Tunakwenda sawa?
Naam.
Ile mzee anasinzia kule, sawa mkali eh?
Nakusikiliza.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Kwa hiyo tunapata kufahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu ameteremsha vitabu, watu wanapita katika njia zilizoelezwa katika vitabu hivyo, Wanapata mwongozo uliokuwa bora kabisa biidhnillah. Wa ala rasi hadhihi alkutub, na kitabu cha mwisho katika vitabu hivyo ni nini? Alquranu alazim, ni hii Qurani tukufu. Hii ndio kitabu cha mwisho katika vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaelewana vizuri eh?
Naam.
Nazzala bihi a'dham malaki huwa ruhul amin. Sawa. Nazzala bihi a'dham malakin, ameteremsha hiyo Qur'ani malaika mtukufu ambaye anaitwa nani? Huwa ruhul amin, naye ni roho mtakatifu, Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam, ndio alomteremshia Bwana Mtume Muhammad hii Qur'ani kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaelewana vizuri eh?
Naam.
Tunafahamiana?
Naam.
Fi a'dhami lailati hiya lailatul qadri, na tena imemshukia katika usiku bora ambao usiku huo unaitwa nini?
Lailatul Qadr.
Unapatikana katika mwezi gani? Kwa hiyo ndio maana unaitwa Ramadhanu shahrul Qur'ani, unaitwa Ramadhani ni mwezi wa, na ndio maana utaona hata baadhi ya wasomi wakaweka mashindano ndani ya mwezi wa nini?
Quran wa Ramadhan.
Lianna Ramadhana shahrul Qur'ani, kwa sababu Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani. Sawa. Mwamba huyu anasema kwa maana Mwenyezi Mungu ameiteremsha Qur'an fi a'dhami lailatin, katika usiku bora zaidi, hiya Lailatul Qadr, nao ni usiku wenye cheo. Sawa. Fi a'dhami shahrin huwa shahru Ramadhan, tena katika mwezi bora zaidi ambao ni mwezi wa Ramadhan, ndio huu tulokuwa nao. Yani ukisoma Qur'ani ndani ya mwezi huu unapata thawabu maradufu zaidi. Tunaelewana vizuri eh?
Naam.
Tena min adhami lmakani huwa ummul kitab, lakini kadhalika ni katika kitabu ambacho chenye nafasi kubwa zaidi, na ndio inaitwa mama wa vitabu, yani ndio kitabu kilichoatamia vitabu vyote, kilivyovikumbatia vitabu vyote ni hii Qur'an. We mzee wa kusinzia, tunaona sawa? Tunafahamiana eh?
Naam.
Tena fi adhami baladin, katika mji uliokuwa bora kabisa Makka, Qur'ani imeshuka. Biashrafi lughatin, katika lugha bora zaidi ambayo ni lugha ya Kiarabu. Ala adhami nabiyin, tena imeshuka kwa mtume bora zaidi. Yani kila kitu bora zaidi, bora zaidi, bora zaidi, bora zaidi. Ndio maana natumika ismu tafdhili. We mzee, tunakwenda sawa?
Naam.
Ikija ismu tafdhil maana yake inaonyesha ubora zaidi. Sawa, tunaelewana vizuri eh?
Naam.
Ukishasikia afdal ni bora zaidi, akram ni mtukufu zaidi, inakuwa katika haja. Kwa hiyo a'dham baladi imeshuka katika mji bora ambayo ni mji wa Makka, biashrafi lugha, kwa lugha bora zaidi, ashraf lugha, kwa lugha bora zaidi, ala a'dhami nabii, imemshukia mtume bora zaidi. Sawa, huwa sayyidul awwalina wal akhirin, ambaye ndio bwana wa walio mwanzo katika manabii na ndio wa mwisho katika manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Kwa hiyo mkisikia kuna mtume anaitwa Mwamposa, muongo huyo, hamna cha utume hapo, hamna chochote, muongo mkubwa huyo. Mtume wa mwisho ni Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunaelewana eh? Si wapo mitume wa kujipachika? Wapo. Sijui mtume anaitwa Mwamposa, hakuna mtume anaitwa Mwamposa, hayupo. Hayupo kabisa. Muongo mkubwa tu, mmoja hivi anadanganya danganya watu, na kwa kuwa upande wake watu wenyewe hawahoji, basi yeye ni mtume.
Sasa hivi kuna mwingine anaitwa Musa.
Kuna mwingine anaitwa Musa tena, kuhani Musa huyo.
Kuhani Musa. Anaitwa yupo Kimara, Kuhani Musa.
Bwana, kazi ipo. Kumbe kuna mwingine tena anaitwa kuhani Musa, yeye ni hatari,
Yupo Kimara nani Temboni hapo.
Kimara Temboni. Haya, shughuli hiyo. Kwa hiyo hawa wote ni feki. Sawa. Wa mwisho ni Bwana Mtume Muhammad alladhi madahahu rabbuhu, mtume ambaye amemsifia Mola wake ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, bima manahahu, kwa kile alichompa katika tabia njema.
Sallallahu alayhi wasallam.
Faqala, akasema wa inna laka la ajran ghairu mamnun, hakika yeye Bwana Mtume Muhammadin una malipo ambayo yasiyokwisha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa innaka la ala khuluqin adhim, na hakika ya wewe Bwana Mtume una tabia nzuri nzuri sana tena tukufu mno katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunafahamiana? Huyo ndo Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kisha akawaqala anhu mubayina alhikma min irsalihi, na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala akibainisha hikma za kutumwa kwake Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi
Katumwa hivi hivi tu ili mradi tu? Kuna hikma ya kutumwa kwake. Allah anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Anasema na wala hatukukutuma ewe Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi
Hapa kuna vitu vinavyoitwa alhasru au alqasru. Watu wa balagha mnajua eh? Wama arsalnaka, na wala hatukukutuma wewe Bwana Mtume Muhammad, illa arsalnaka rahmatan lilalamin. Ndio maneno ilitakiwa yaje hivyo, lakini kukawa na kasri. Kasri maana yake yanapiswa maneno, sawa. Wama arsalnaka, na wala hatukukutuma ewe Bwana Mtume Muhammad, illa arsalnaka rahmatan, isipokuwa tumekutuma ewe Bwana Mtume hali ya kuwa ukiwa ni rehma.
Sallallahu alayhi
Rahmatan inakuwa halu mansubu yubayinu hayatal maf'uli hina wuqu'i lfi'li. Watu wa nahwu wanasema hivyo eh? Yani ili neno linakuja likibainisha kwamba wakati anakuja Bwana Mtume ameambatana na rehma kwa walimwengu wote. Manake rehma ni huruma, tabia njema, heshima, nidhamu na mifumo yote ya dunia jinsi unavyoiona kaja nayo Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tunakwenda kumalizia. Waqala an atba'ihi, na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala kuwaeleza wafuasi wake Bwana Mtume Muhammad, anasema wa rahmati wasaat kulla shay'in saaktubuha lilladhina yattaquna wa yu'tuna zakata walladhina hum biayatina yu'minun.
Sallallahu alayhi
Na Allah anasema, sikiliza sifa ya wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad, alafu jitazame wewe umo au unajipampanika.
Sallallahu alayhi
Maana kule Kigoma ukisikia kujipampanika, maanake unajiingiza ingiza katika jambo wakati we haumo, sio. Sasa kuna watu wako hivyo wanajipampanika na kujiingiza ingiza kama vile ndio, tena anataka kuwafanya mpaka walio ndio wawe sio, yeye wa kujipampanika awe ndio. Wewe uliona wapi vitu vya namna hiyo eh? Naam bwana kaka, si ndio hivyo eh? Kuna watu wanajipampanika eh. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wa rahmati, na huruma zangu mimi Allah, wasaat kulla shay'in, zimefanyaje? Zimeenea katika kila kitu. Saaktubuha, nitaziandika hizo rehma, lilladhina yattaqun, kwa wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala huwezi kufanya mauzauza. Tunaelewana vizuri?
Naam.
Lakini kadhalika wayutuna zakata, na wale wanaotoa nini?
Zaka.
Zaka. Walladhina hum biayatina yu'minun, na wale ambao aya zetu wanaziamini. Haya ndo sifa ya nani? Ya wale wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi, wale ambao wanaomfuata Bwana Mtume Muhammad ambaye ni nabii ambaye hakusoma wala kuandika.
Sallallahu alayhi
Unajua hikma tunaposema hakusoma wala kuandika, kuna watu wengine wanasema mtume alikuwa jahili, alikuwa mjinga. Unamfuataje mtu mjinga hajui kusoma wala kuandika? Unajua hikma yake? Hikma yake ilikuwa hivi: lau kama mtume angekuwa na ma PhD kasoma, basi wangesema huyu anatumia ule usomi wake kudanganya watu. Wangesema hivyo, angesema ameyajua haya kwa kusoma. Lakini nabii al-ummia maana yake nini? Anakuja yule ambaye nyinyi mnamdhania hajui kitu, alafu anakuja anakuelezeni mambo ambayo ni mazito kuliko yale mnayoyajua nyinyi. Mnamuonaje huyo mtu? Hakusoma hata darasa moja, lakini anaweza akija hapa akaanza kuchambulieni kuhusiana na hili feni limezunguka kwa sababu gani. Anakutuelemea katika zile quwwatul maghnatisiya, kwa maana mifumo ya kiumeme. Je, inazalishwaje kutokana na zile elektronatu saliba wa elektronatu mujiba? Na yeye hakusoma hata darasa moja. Nyinyi hamshangai?
Alafu anakuambia bana, haya bana, mimi nimetoa kwa Mwenyezi Mungu, mnaamini amwamini? Lakini akija mtu katoka chuo kikuu sasa hivi anakuambia kuzunguka kwa ifeni kunatokana na kadha, kunatokana na zile mujiba asaliba na almujiba, na ndani yake kuna zile nini tunaita dhara, yani adhara kwa maana zile nini atom na mfano hayo. Nyie mtashangaa? Hauwezi kushangaa kwa sababu utabaini kwamba haya anayoyasema ni natija ya kisomo alichokisoma chuo kikuu. Kwa hiyo hamshangai. Ndio anasema wasemaji, idha urifa sababu batala alajabu. Sababu ikishajulikana ya wewe kuyasema haya unayoyasema kwamba ni masomo uliyosoma chuo kikuu, maajabu na yenyewe yanafanyaje? Yanaondoka. Kunakuwa hakuna maajabu. Leo akiingia mtu ambaye hajui kitu kinachoitwa umeme, alafu akakuta hii feni inazunguka hapa, atashangaa mpaka atachanganyikiwa. Lakini wewe hushangai kwa nini? Kwa sababu unajua kuna kitu kinachoitwa umeme. Umeme ukishakusana katika sehemu fulani ndio unatengeneza spark, zile spark zinatengeneza mzunguko katika hali za. Kwa hiyo wewe ushangai kwa sababu unajua. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kuitwa nabii al-ummia ni mtume anaeleza mambo mazito mazito na makubwa makubwa, lakini hakusomeshwa na yoyote, bali aliyomsomesha ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kibinadamu Bwana Mtume Muhammad hana mwalimu. Sema alienda kwa mzee fulani ndio akawa anamsomesha, hayupo kwa namna hiyo. Lakini mimi na wewe tuna walimu wametusomesha. Tunaelewana vizuri eh? Ndio maana akaitwa nabii al-ummiya, sawa? Ya nabii alladhi yajidunahu maktuban indahum, ambayo mtume huyu anakuja kuwaeleza yale yaloandikwa na wao. Ye hakuyasoma hayo, lakini anawaelezeni yale ambayo yalioandikwa tena fi Taurati, yaliyoandikwa katika Taurati anakuambieni. Mkimuuliza bwana mtume, je, Taurati inasemaje kuhusiana na jambo fulani? Anadondoka, anashuka pale. Mkienda kuangalia vile vile. Sasa huyo mtu mnamuonaje? Sawa. Lakini wal injil, na yale yalikuwa ndani ya Injil, yaamuruhum bil ma'ruf wa yanhahum anil munkar, akiwaamrisha mazuri mazuri na akiwakataza na mambo machafu machafu. Wayuhilla lahum tayyibat, na akiwahalalishia wao yalikuwa mazuri na akiwaharamishia yalikuwa mabaya. Lakini kadhalika na akiwaondoshea mizigo yao, kwa maana akiwaeleza ukifanya hivi ukifanya hivi Mwenyezi Mungu anafuta madhambi, ndio kuondosha kwa mizigo katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika na zile pingu zilizokuwa katika mikono yao. Kuna watu walikuwa watumwa, kamatwa wale, wanauzwa, wanafanyishwa kazi, lakini alipokuja Bwana Mtume Muhammad wakaachiwa watu huru katika hali za namna hiyo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tunakwenda sawa? Falladhina amanu bihi waazzaruhu wa nasaruhu, sana wale ambao waliomuamini Bwana Mtume Muhammad wakapigana vita wakiwa naye, lakini kadhalika wakamnusuru Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hao ndio watu watakao faulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqad amarahu maulahu wa mustafihi an yu'lina umuma risalatihi faqal, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuamrisha sawa atangaze kwa ujumla utume wake Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi.
Akasema qul ya ayuha nnasu inni rasulullahi ilaikum, akasema semeni enyi watu, mimi ni mtume wa Allah kwenu, sawa, tena kwenu jamian, nyote, alladhi lahu mulku samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ambaye ufalme wake ni wa mbinguni na ardhini. La ilaha illa huwa, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni nani?
Allah subhanahu.
Yuhyi wa yumitu, anahuisha na anafisha. Ndiye faamanu billahi wa rasulihi, wakamwamini Allah na mtume wake nabii ummi, mtume ambaye asiyejua kusoma, alladhi yu'minu billah, ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu wa kalimati na maneno yake, wattabauhu, na mufuate huyo mtume, la'allakum tahtadun, hakika nyinyi mtapata mwongozo ambao ulikuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika siku ya leo, kutokana na utangulizi huu wa darsa letu la tafsiri ya mwezi, yani ya Qur'ani katika mwezi huu wa Ramadhan, na tukiwa tunasoma katika tafsiri ya mwamba huyu Abdul Hamid Kishki, huyu ni Misri huyu, ni mwamba. Tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie kaburi yake iwe ni raudha min riyadhi aljanna, kwa sababu ameacha makubwa haya na sisi tunastafidi na kunufaika nayo insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huu ni utangulizi wetu, na kesho inshallah tukiwa hai na salama tutaendelea Na inshallah tutaanza katika suratu Al-Baqara, sura ya ng'ombe. Tutaanza kwa nini imeitwa sura ya ng'ombe, tutaanza hapo. Unajua watu wa fasihi walivyo huwa wako hivi, anaanza kwanza kushughulika na jina kabla ya kushughulika na kilichomo ndani. Kwa nini ikaitwa Suratul Baqara we mzee?
Ng'ombe. Sura ya ng'ombe
Ng'ombe kafanya nini sasa?
si halali kuliwa.
Halali kuliwa. Kwa nini asiitwe sura ya kuku? Kwa sababu kuku naye halali kuliwa, au kwa sababu ng'ombe ni mkubwa?
Ng'ombe ana miguu minne nusu.
Sana kuku ana manyoya, auoni maajabu haya? Sasa tutaanza hapa kutazama kwa nini imeitwa Suratul Baqara, iliitwa kwa sababu gani hivyo, halafu ndio tutaingia sasa katika sura yenyewe insha Allah biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'il mursalin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.